Wanaangalia fedha, wanaangalia mali. Ndio maana injili imechakachuliwa.
Yes.
Wanaangalia fedha, mali. Kwa nini wameacha neno? Wanaangalia mezani kuna nini, kuna posho gani, tugawane. Wewe mchungaji, wewe chukua hii ndogo, mimi nipe hii. Nasomesha mtoto wangu shule ya gharama, wewe chukua hii. Kwa hiyo tunaangalia tu mezani. Ndio maana kuna manunguniko, wachungaji wanapiga pesa, wananunua magari. Kuna manunguniko kanisani, manunguniko. Watu leo wanasema mimi nikatoe sadaka, wachungaji wanakula hela. Manunguniko yameenea. Sasa kanisa takatifu tusiposimama kule ambako unafikiri wenzetu wamefika hapo walipenda. Nisikilize, hawakupenda. Walijikutamo, walianza vizuri. Walianza vizuri. Tena ukifuatilia historia ya makanisa makubwa unayoona haya, haya makanisa makubwa. Tena wanawake walikuwa hawaruhusi kusuka na walikuwa wanafunga vitambaa. Anashuhudia Kakobe wakati ameokoka EAGT chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Moses Kulola. Mke wake alikuwa na maeleni, wakamtoa kila kitu, akavua, akamvika na kitambaa. Angalia kanisa uko na msimamo leo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haifai watumishi wa Bwana kuacha neno na kuhudumu mezani. Ndio maana walipoanza hivyo wakasema sasa tuchague watu wenye Roho Mtakatifu, tuchague watu wenye Roho Mtakatifu ili hawa wenye Roho Mtakatifu waanze kuhudumu mezani. Wakakosea tena. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hataki kuhudumu mezani. Ndio maana akina wale wakina Stefano waliokuwa jana Roho Mtakatifu hawakuwa wanahudumu mezani, waliacha kuhudumu mezani, wakaingia kuhubiri Injili, wakapigwa mawe, wakafa. Kwa sababu sio kazi yao kuhudumu mezani. Watu waliojaa Roho Mtakatifu wanaingia kazini, wanaingia kuvuna nafsi, kuzileta nafsi kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Ndio maana tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 8. Biblia inasema ilipotokea ile dhiki, watu wakatawanyika kote kote, wengine Samaria, wengine, ikatokea kama ile neno la Matendo ya Mitume 1:8, wakaanza kuhubiri Injili kote kote.
Yes. Mm.
Kwa nini? Mungu hakutaka watu wakae waanze tuuze tuanze kula. Tuuze viwanja tuhubiri Injili, tununue vyombo, tujenge makanisa. Yani tufanye, sio tuanze kugawana vyakula. Sio tuanze kula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anachokitaka Bwana ni kanisa ambalo litafanya kazi ya Bwana bila kujihurumia, bila visingizio, bila manunguniko. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa lazima tujue. Na jambo la mwisho, wekeza sana katika ushindi na mapambano dhidi ya dhambi. Usiwekeze katika kukemea kemea. Namalizia, wekeza katika ushindi dhidi ya dhambi. Angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije kupata jambo baya zaidi. Kwa kuna mambo mengine hata kupata kwa sababu umewekeza katika kumtazama Bwana. Unamwambia Mungu, nakuomba uniepushe na dhambi zote, maisha yangu yote, nilinde na dhambi, nilinde kabisa. Ni maombi kabisa, unaomba Bwana akulinde na dhambi maisha yako yote, akuepusha hata vishawishi vinapokuja, mitego inapokuja, Bwana anakuwa ameshakukinga, umewekewa ngao. Hata mitego ikija, kwa sababu najua kwenye maisha yako kuna vita. Hamjafanya vita mkishindana na dhambi. Maana kuna vita ya kushindana na dhambi.
Mm.
Dhambi inakutamani, lakini ya kupasa ushindi.
Yes.
Dhambi iko mlangoni. Sikiliza, dhambi inatamaniki.
Yes.
Kwa sababu ni roho. That is a spirit, inakutamani. Lakini tumepewa nguvu ya kupasa uishinde. Unaishinda kwa kufanya vita.
Yes.
Lazima ufanye vita na dhambi. Sasa unafanya vita kukemea mapepo. Toka shetani, toka pepo, lakini dhambi iko mlangoni.
Mm.
Pepo anasema una mali yangu.
Yes.
Pepo anasema wewe ni wa kwangu, nakemea nini wewe?
Mm.
Tulia. Kwa hiyo utakemea, watakukemea. Ndio maana anasema ikiwa mtu ametenda dhambi atasamehewa kwa kuomba kwa wazee.
Yes.
Anasema ikiwa mtu anaumwa si nini na nini, waite wazee wa kanisa wamuombee. Hata kama ametenda dhambi atasamehewa, atapona. Kwa nini? Kwa kuomba, watakapokuja kumuombea. Kuna uhusiano kati ya dhambi na magonjwa, kuna uhusiano kati ya dhambi na mateso.
Yes.
Kwa lazima tupambane kwamba Mungu atuepushe na dhambi ya kila aina. Mungu alilinde kanisa na dhambi ya kila aina. Linda wamama na dhambi ya kila aina. Linda wamama na dhambi ya masengenyo, dhambi ya maneno. Akishatoka ibadani kusimama huyu na huyu anasimama. Ni kwa nini? Kwa sababu kanisa limekosa dira na mwelekeo.
Amen.
Limekosa kwa kuelekea. Limekosa. Kanisa lilokosa kwa kuelekea linakosa dira, linakosa cha kufanya. Shetani anawapa cha kufanya. Wazungu wanasema an empty vessel is a workshop of the devil.
Mm.
Chombo ambacho kiko empty, hakina kitu ndani, kitatumika na shetani. Shetani atakipa kazi ya kufanya. Ndio maana shetani uhubiri injili atakupa kazi ya kufanya. Atakupa baada ya kuhubiri gospel atakupa gossip.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiko iko hivyo. Usipohubiri injili atakupa umbea. Kwa sababu wewe kinywa chako hakitamki injili. Nikupa mic siwezi kuhubiri. Mbona umbea unaongea? Maneno ovyo mbona unaongea? Mimi mtumishi siwezi, siwezi, siwezi. Ninasema hivi, hukumu itatembea ndani ya kanisa hili. Hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo.